Kristiano othe, Bwana Yesu asifiwe. Tukumie Yesu Kristo. Mimi ninataka mwanzo nichukue nafasi hii, Your Excellency, kukukaribisha nyumbani. Najua ulikuwa na wiki moja ya ku relax na kuangalia maneno. Unajua mimi mwenyewe nishakwambia ile kazi umebeba katika taifa hili si kazi ndogo na umejaribu. Pia nichukue nafasi hii nikaribishe wabunge wote na maseneta ambao wamefika mahali hapa kusimama na naibu wa rais. Mnaposimama na naibu wa rais Cherargei na wengine, mumesimama na sisi na hawa wananchi. Your Excellency, nikitazama huu mkutano naona ni mkubwa kuliko ule wa Limuru tatu. It's a bigger meeting. Ama namna gani? Na huu mkutano ni mkutano wa maana kuliko Limuru tatu. Niseme Mheshimiwa Cherargei, panapo moshi pana moto. Na ni vizuri tuseme hapa nikiwa nimesimama hapa kwamba sisi katika mlima huu, hasa kuanzia Meru kwenda na kuzunguka huu mlima wote, tuliondoka asubuhi na mapema tukaichagua serikali ya William Samoei Ruto na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tuliweza kuwachagua, mnakumbuka kulikuwa na vita kubwa kabisa, lakini tuliamua tutawachagua wale wawili wakiwa wameshikana. Wakikuyu wanasema tagekwanake. Kitu kimoja ningetaka taifa hili lisikilize. Mimi huwa siongei sana, lakini nikiongea ninaomba wanisikilize na wanisikilize vizuri. Hii serikali ilikuwa ya machozi, ilikuwa ya kilio, ilikuwa ya watu wengine kuwekwa jela, ilikuwa ya kukosewa heshima, na ilibidi sisi kama taifa, sisi kama jamii tuangalie mtoto wetu, tumwambie mtoto wetu ondoka, enda kando, tumempata mwingine hapa ambaye wewe unaendelea kumnyanyasa. Na ni vizuri tuseme hapa, rais wetu aliye rais sasa akiwa deputy president alifanyiwa mambo ambayo tunasema ni ya unyama. Alikosewa heshima, akanyimwa magari, akanyimwa mambo mengi. Na sisi tukaona kama Wakikuyu, kama mlima, tukasema huyu ndiye alisimama na mtoto wetu, na imefika wakati wake tumemfanyia madharau na mambo haya na kumdhihaki. Sisi kama jamii tukasema tumekataa na tunamchagua. Ni kweli ama si ukweli? Niguo kana tiguo? Tulifanya hivyo. Basi nikisimama hapa katika kanisa, we will not allow our son to go through that at all. Kama mbaya, kama mbaya, kama mbaya, but he will not be taken through that. Hatutaruhusu. He will not be taken through that. Hakupewa kiti na mtu, aling'ang'ania. Na hicho kiti kura tulizozipiga ndizo zilimpa deputy president. And he is not a deputy president by default. Ni mpango wetu na yeye ndiye ameshikilia mlima. So, ningetaka nitangaze nikiwa hapa kwa kanisa. Madharau yoyote kwa Rigathi Gachagua ni madharau ya mlima. Kweli uongo? Kudhihakiwa ni mlima unadhihakiwa, kweli uongo? As many as of that opinion say aye. The ayes have it. Let it go down and let it be recorded that we do not want to walk that way again. We stood, we fought, we are together and we pray. Wale ambao wanajaribu, because we know them, wale wanajaribu kuleta bad blood between the president and the deputy president, ambao wameandamana vizuri, we are warning you. Kulikuwa watu kama nyinyi ambao tuliita tokonia, neguo kana tiguo. We called them collaborators during the Mau Mau, ambao wanakuja kuingia na kukoroga na kukoroga. Sisi tunataka tuendeleze maendeleo. Mnataka mkoroge serikali ya William Ruto na Rigathi Gachagua tukose kupata maendeleo. We have a better agenda that we are waiting for. Nyinyi mnangojea yale mambo mlikuwa promised, kweli ama uongo? So it is not right for us to come here, Jane Kihara, tunajaribu kupakapaka mafuta when we know there is a problem that is being created. And we want to tell them from this position where we are standing, tukiwa na hawa Wakristo na hawa watu wa mlima, it shall not be allowed. Let it be go, iandikwe kwa rekodi. Let it be, we will not.
At all, and there will be no compromise for any reason. Yeye amepata, this is 47% of our votes, of the votes that made government. Na ni lazima tukae wapi? Pale. Kwa hivyo tunaomba na, naibu rais, we know you are a hard worker. You are a loyal man. Mimi huwa napeana example yako. Ulisimama na President Uhuru Kenyatta wakati sisi hatukutaka kumuona. We refused na tukaenda na Kibaki. But wewe ulimshikilia because when you decide unaenda na mtu unakaa naye. You are a loyal man. Please continue working hard. Wananchi hawa mko nyuma ya Rigathi ama mko nyuma ya nani? Tuko pale. Tuko pamoja. Are we working together? And let this message go to this country that there is no room for us kugawanywa. And anyone trying to do that, let them know we have seen better. Tushaona mengine kama haya, and we still come out unscathed, and one team that will work strongly to ensure that the president is successful in his agenda.
But now that you asked anyway, about the deputy president and the president, to my knowledge, there is no issue, Jeff. And of course, the deputy president's office is an office with all the capabilities and competencies. If you want to ask any question or find out anything about the deputy president, they have all the capabilities and you can find whatever information you need there. There's a second question on the matter of the office of the retired president. I think there are some issues that were raised in the media, and those are the issues that were asked by my brother from K24 and also Jeff. The thing is, there's an office complex in Nyali that has been used by previous president, the late President Mwai Kibaki, and he occupied that office for 9 years. It is very well known that the office is there, it is vacant, and President Uhuru Kenyatta can use that office as and when he deems fit to use it. As for the other matters about budget, there are channels and mechanisms to access budget and provisions in the office of the fourth president, and all those have been provided for officially for any official engagement. Okay.
Hi, my name is Gatete Njoroge from Citizen TV, Hussein. My question is about the U.S. Trip, and some of the things maybe that Kenya is seeking to partner with the U.S. I don't know if we are also seeking, let's talk, when we go to Asia, we have seen the president talking about exporting labor. I don't know if that is some of the proposal maybe you'll be having to the U.S. government. In the 60s, we remember we had the airlift programs where we saw thousands of Kenyans going to the U.S. And they were getting scholarships and they came back and served this country. Are those some of the opportunities that the government will be exploring when they go to the United States? Thank you, Hussein.
Yes, Gatete. Siamini unajiintroduce Gatete Njoroge. There is, of course, all these and much more on the table and will be discussed. As I said, this is just an itinerary giving you a rundown of what will happen. As the president goes to the state visit, a lot more will be announced. The airlift program is something that will be reflected upon. And yes, the announcements on partnership between Kenyan universities and their US counterparts, and that will actually be announced to that effect in as far as exchange programs are concerned.
But I can also take it.
Yeah.